Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Naitwa David Mbaga, ni bishop wa kanisa la Kingdom Embassy Tanzania. Kanisa letu kulingana na janga hili la corona ambalo limekuwa ni janga la taifa na ni janga la dunia, na kupitia serikali yetu, serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwamba ni lazima na kutoka kwenye Wizara ya Afya kwamba ni lazima kila mwananchi avae maski kanisani au kwenye mikusanyiko ya watu. Hapa kwetu ni kanisa, na kama ni kanisa tumeamua kutengeneza maski. Maski hizi ni kwa ajili ya waumini ambao watafika kanisani ambao hawana uwezo wa kuwa wamenunua zile maski, ili wasikose ibada. Tumeamua kutengeneza maski ili wapate zile maski wanapofika kanisani kwa ajili ya ibada. Na mpango huu ni endelevu, tumeanza toka wiki iliyopita kuanzia Jumatano kwenye maombi na Ijumaa kwenye maombi, na leo Jumapili tunaendeleza. Na serikali za mtaa ya hapa inajua swala hili na tumeshirikiana nao, na nyingine tunapeleka serikali za mitaa.
Naitwa Pastor Ali, mchungaji hapa Kingdom Embassy kwa mtu wa Mungu Nabii Clear Malisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa rais ambaye tuko naye, na nashukuru kwa kile ambacho Mungu alimpa ufunuo kifanya kwetu, kutupa nafasi ya kuombea taifa letu. Tumekuwa kwenye siku tatu za kuombea taifa letu, lakini pia leo siku ambayo ni ya muungano, kama vile ambavyo Tanganyika iliunganika na Zanzibar kwa Tanzania, nasi leo siku ya muungano, ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo tunaendelea kuombea taifa letu, lakini leo ni siku nzuri ya muungano wetu wa Tanzania, na tumekuwa tukiomba mahali hapa, na leo tunaendelea bado kuomba, kuombea taifa letu na kuombea wagonjwa wote ambao wako katika nchi yetu.
Subscribe Mwananchi Digital.